Lakini hata kama mimi ni Muislamu, lakini mimi ni kiongozi wenu, si ndio? Hata kama nimefunga Ramadhani ni
Erieta ngoroku George Sagini Otoigo, erinde banarete Rogers bwa Otoigo ariria Otoigo. Egento getoretete mono nokorigia omora motakoratenena iga mosaliuti mbarore. Asante sana ase ogocha mbuya mono abagusero baminto nabo.
William Ruto, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nyaribari Chache, Nyaribari Chache. Asante sana ngechi yetu. Haya basi, nafikiri tuta.
Yale ng'ororo twanyorire twanchete mheshimiwa zaidi. So for the program chitisha chile mheshimiwa, you have told me ng'a gwachitome gocha, so tiga chi introduction tokomanya baibo ninchera tokwana introduction nigeriga. One two hapa naanza. Ukisimama kama coordinator, for example from Bogusero, utaongea jina lako kasa utinga waisaranse anja nara watoto jamani wewe. So I start turasire alimate Bogusero ward oyo minto Rosa. So huyu ndio amefika hivi, atawaambia jina. Thank you.
Mbuya mono sana oyo minto Moset, abanto baminto ba Bogusero bonsi, Mheshimiwa Felix.
Yaya twakorire.
Yabwatire.
Ndi kwarigereretie omoerio?
Eh? Ng'ang'aki omonene.
Ntagete nkoborie ase.
Kuwa nikisikia maoni tofauti tofauti kutoka kwa viongozi wetu ambao wanataka kuuliza kura kutoka kupitia chama chetu cha UDA. Wengi wao wametamani sana kujiunga na sisi, lakini wamekuwa na wasiwasi kwamba UDA imeenda mambo na broad based, kwamba hatuwezi kufill candidate in certain positions. Nikiwa hapa leo kama mwanachama, kwa sababu chama lengo lake ni kuchukua uongozi. Mwaka wa 2022 tulikuwa kwa opposition na we were able kufill candidates from all position kuanzia MCA kufika governor mpaka rais. Saizi tuko na serikali, chama tawala ndio kinaongoza nchi hii. Nataka kuhimiza watu wetu ambao mnatafuta kura kupitia chama chetu kwamba Kisii tutaweka viongozi katika position zote zinazoulizwa kura hapa Kisii, kuanzia MCA mpaka governor. We are going to fill candidates mpaka kwa governor. So wale mko na wasiwasi kwamba kuna mahali hatuwezi weka candidate wa chama tawala, nataka kuwahimiza kwamba nyinyi kujeni, jitokeze, tuungane pamoja, kwa sababu Kisii hapa the most single party ambao ni majority ni UDA, kwa sababu tuko na wajumbe wanne, na kufika mwaka wa 2027 tunaenda kuongeza hizo viti ziende hata juu. Na vile vile kwa county government ya Kisii tunajaribu kwamba tutapata governor wa UDA na senator wa UDA, women rep wa UDA na viti zingine. So msiwe na wasiwasi, tunataka tukae pamoja, tutengeneze chama, na kama itafika wakati chama itaelewana, tutapata information kwamba tunaenda hii direction. We want to negotiate tukiwa at a point of strength, not a point of weakness. So tuwezi enda kwa meza kusema tunataka viti kama hii msiweke mtu kama sisi wenyewe hatuna candidates. We have to have candidates because I know we have strong candidates ambao wanataka kujiunga na chama cha UDA, na chama cha UDA kitaendelea kuzidi kuwa na umaarufu sababu ndio kiko na umaarufu hapa Kisii kupitia kushinda vyama vingine ambavyo viko. So ningewahimiza msikuwe na wasiwasi, nyinyi kuja tupange pamoja. We are going to have a meeting very soon ya wenye wanagombea viti wote Kisii, ili tu chart the way forward na tuone vile tunaweza shirikiana, tutafute kura, tushinde viti kuanzia MCA mpaka urais. Na nawapongeza sana kwa wale ambao mme reach out to us. We are going to have a meeting Tukae chini, tutengeneze chama na we hope tutashinda viti zote. Asante.